NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Waombe wa Tanzania wote, mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa dhahiri sasa. Leo hii tunapokuwa na wataalamu wa mazingira, lakini kubwa zaidi tuwaambie, tujue kwamba dunia sasa hivi imekuwa katika athari kubwa sana ya kimazingira. Tukiangalia swala zima jinsi gani kiwango cha maji ya bahari kinaongezeka. Ukienda kule Pemba hali si shwari. Maeneo ambayo makazi ya watu waliokuwa wanakaa, maeneo ambayo mashamba ya mpunga yote yamevamiwa na maji ya bahari. Yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Lakini leo tumepata fursa, mvua zimeanza kunyesha. Lakini miezi mitatu nyuma hali ya ukame ilikuwa ni mbaya zaidi. Na ukame huu sio Tanzania peke yake, ni duniani kwa ujumla. Ukienda Sudani Kusini hali ni mbaya kuliko kawaida. Hapa Tanzania ukienda baadhi ya mikoa ya kaskazini kule, nenda Longido, nenda Kiteto, nenda Simanjiro, nenda Monduli, wanyama wanakufa, wafugaji wanakuwa maskini. Athari na mabadiliko ya tabia nchi. Nenda katika vyanzo vya maji vinazozalisha umeme wetu. Nenda bwawa la Kidatu pale linazalisha megawati 204. Nenda Mtera linazalisha megawati 89, imeshuka uwezo wake. Mto Ruaha Mkuu uwezo wa kutiririsha maji umepotea. Leo hii tunajenga bwawa la Nyerere. Lazima tuhakikishe kwamba mazingira yanakuwa imara kwa ajili kuhakikisha zile megawati 2115 tunazotarajia ziweze kupatikana. Leo hii tumeona mgao wa umeme zaidi ya megawati 300 zitoka katika gridi ya taifa kwa sababu ya athari ya mazingira, athari mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tusipokuwa imara katika utunzaji wa mazingira, hali yetu itakuwa sio shwari sana. Nimefarijika sana tena na mipango yenu ya upandaji wa miti, na nimeambiwa kwamba leo nataka mwanzishe kampeni ya uzinduzi wa harambee nadhani ya uchangiaji, lakini sijajua hii harambee yenu staili yake itakuwaje, lakini tutajua hapo mbele. Lakini kubwa niwapongeze sana, na naomba niwahakikishie ofisi ya makamu wa rais iko na ninyi katika upande wa kuhakikisha kwamba jinsi mnavyoiunga mkono upande wa mazingira, na iko na nyinyi muda wote kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu. Kumbukeni, serikali iliweza kutoa miongozo mbalimbali hasa matumizi ya mifuko ya plastiki, na kazi hii imeendelea kufanyika maeneo mbalimbali, na hasa jiji la Dar es Salaam ama mkoa wa Dar es Salaam, kazi kubwa imeendelea kufanyika, na niwashukuru sana environmental expert, ninyi na nyinyi mkichagiza katika mambo ya recycling process katika baadhi ya uwekezaji maeneo hayo na kutoa taaluma kama maafisa mazingira. Niwashukuru sana katika hilo, lakini niwatake wa Tanzania, maagizo yetu ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki ile isiyokidhi viwango, na niwatake NEMC endeleeni kusimamia agizo hilo kwa nguvu zote. Niwapongeze baadhi ya viongozi, hasa mkuu wa wilaya ya Kinondoni nadhani kwa kazi kubwa aliyofanya na kushirikiana na maafisa wetu wa NEMC hivi karibuni kukamata viroba mbalimbali vya mifuko ya plastiki ambao watu walikuwa wanavunja sheria kwa makusudi. Niwaombe Watanzania wengine wote tuhakikishe tunaendelea kutunza na kusimamia kutunza mazingira yetu, lakini kubwa zaidi ajenda ya upandaji wa miti. Kama nilivyosema, nchi yetu ilijiwekea malengo ya kwamba kila halmashauri ipande miti milioni 1.5 kwa lengo la kupanda miti milioni 276 kwa mwaka. Lengo hili bado utekelezaji wake, japo tunaenda vizuri, bado hauko imara zaidi. Niwaombe wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hasa kipindi hichi mvua zimeanza kunyesha, tuendelee kusimamia ajenda ya upandaji wa miti milioni 1.5 katika maeneo yetu. Lakini hali kadhalika swala zima la usafi katika maeneo yetu. Tukumbuke kwamba kulikuwa na maelekezo ya serikali ya kwamba kila mkoa itapofika Jumamosi ya mwisho wahakikishe wanaendesha kampeni ya usafi wa mazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.